Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asanteni wanakwaya. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Asubuhi njema, namshukuru Mungu kwa kuniokoa na hata kwa kunijalia uhai asubuhi ya leo. Vile amekuwa mwema kwangu, kama vile jina limetajwa, ni Peter Mwangi na nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka nichukue nafasi hii pia kumshukuru provost wetu ambaye ndiye kiongozi wetu kwa kunipa nafasi niweze kusimama hapa na ili niweze kutumiwa na Mungu kulete ujumbe siku hii ya asubuhi ya leo. Ni siku kuu ama ni siku kubwa, tukijua ya kwamba ni Jumapili ya kwanza wakati wa Christmas, na pia tukijua ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu wa 2023. Kwa hivyo ni siku ambao ni ya muhimu sana katika maishani mwetu. Tunapotazama ama tunapoangalia uaminifu na wema na upendo wa Mwenyezi Mungu wa kutusaidia na kutuwezesha kwa neema yake tukaweza kufikia wakati huu. Na kwa hivyo tuna wajibu ama tunahitajika sisi tulio hai kumshukuru Mungu na kumwambia ni asanti, kwa maana ni kwa neema yake na ni kwa nguvu zake na upendo wake tuko vile tulivyo. Na wakati nilipata habari ya kuwa nitashikilia asubuhi ya leo kwa siku hii, nikaomba Mungu akanielekesha katika waraka ambao tumeweza kusomewa, waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ni ya 4, hapo kuanzia hapo mstari wa 4 hadi 7. Na ujumbe wetu wa asubuhi ya leo ni kutambua zawadi kutoka kwa Mungu. Kama vile tumejua, tumekuwa katika msimu wa Krismasi ambao tumekuwa tukisherekea vile Mungu alivyotoa mwanaye Yesu Kristo akiwa zawadi kwetu ili tuweze kuokolewa, tuweze kurejeshwa katika uhusiano ambao Mungu alituwazia, alitupangia hapo mwanzo. Na kwa hivyo ni vizuri sana pia tukiwa katika siku hii ya mwisho wa mwaka tukiweza kuwaza na kuona vile Mungu ametujalia zawadi mingi ama mambo mengi, baraka mingi katika maishani mwetu. Na ni wakati kama huu kila mmoja wetu unakaa chini na unatazama na unahesabu ama unaangazia yale ambao umeweza kuendelesha ama umeweza kushindwa. Yaani ni wakati wa kuangazia faida ama hasara. Na ni wakati unaangalia, unatazama, unaona mahali ambao pengine umefika, mahali ambao umeweza kupata faida ama kufaulu, na mahali ambao umeweza pengine kupoteza. Na kwa yote tunashukuru Mungu kwa maana yeye habadiliki kamwe. Yeye anabaki kuwa Mungu. Uwe pengine umepata faida, iwe pengine ama umepata hasara, yeye anabaki kuwa Mungu, kwa maana mpango wake na vile alivyo, yeye ni Mungu na hawezi akalinganishwa na lolote. Na wakati nilipokuwa nikiangazia hiyo sehemu ama hiyo barua ya Paulo kwa Wagalatia, navyojua hii ilikuwa ni barua ambao aliandikia wale wa Kristo, akiweza kuwahimiza ama kuwakumbusha ya kwamba, na hasa Wakristo wale wa kimataifa ambao ni kama sisi, aweze kuwakumbusha ya kwamba ikiwa tumempokea Yesu, ikiwa tumekubali hii zawadi ambao Mungu ameweza kututolea, kwa hakika tuko huru, na kwa hakika tunabadilika na tunakuwa wana wa Mungu. Na kwa hivyo Paulo akachukua nafasi hii akaweza kuandikia pia ndio aweze kuwajulisha wale Wayahudi, wale Judaizers, aweze kuwajulisha ya kwamba si lazima watu wa kimataifa wale wanaomkubali Yesu Kristo waweze kufuata zile sheria kama vile kutahiri, ati ndio waweze kuhesabiwa ya kwamba wamekubalika katika ule ufalme. Na kwa hivyo ikawa alikuwa anawaandikia akawaeleza, si lazima, tunatakikana kutambua kila mmoja, kwa maana katika Yesu kupokea hii zawadi ya Mungu ambayo inakuja kupitia mwanaye Yesu Kristo, kila mmoja anaweza kuokoka na anaweza kupata tumaini. Na kwa hivyo ikawa anawaeleza vile wamekuwa huru, vile wameweza kuwekwa huru, na akaweza kuwaeleza vile wanatakikana kuimarika ama kukua katika imani, kukua wakitambua ya kwamba wakiwa na imani katika Yesu basi watakuwa wakiwa huru. Na katika sehemu ambao tumesomewa ni sehemu ambao Paulo anachukua na anawaeleza vizuri kinaganaga ama kiwaziwazi ya kwamba wokovu ni wa kila mmoja, na wokovu ambao tunaopokea unatuweka huru, na hatuokoki kwa kupitia matendo ama yale pengine umefanya ama uzuri wetu, lakini tunaokoka kwa neema ya Mungu. Tunaposoma Waefeso 2 mstari wa 8 na 9, tunasikia ni kwamba ni kwa neema, si kwa matendo yetu. Na kwa hivyo hakuna yeyote ambaye anaweza kulinga ama kujisifu akisema ya kwamba ameokoka kwa ajili ya wema wake ama matendo yake ama utakatifu wake, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na katika hiyo sehemu niliweza kutambua ama kuona zawadi tatu ambao ni za muhimu sana, ambao Paulo anazungumzia, ambao inatakikana sisi tukiwa Wakristo wa siku hizi tuweze kutambua, tuweze kuelewa ya kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa kila mmoja wetu. Na zawadi la kwanza ni lile ambao tunayopata hapo mstari wa 4 hadi 5, na ni zawadi ya ukombozi, the gift of redemption. Kama vile tunavyojua, tumezaliwa katika dhambi, kwa maana tangu mwanzo tunajua tumezaliwa katika hali ya dhambi, na kila mmoja wetu tuna deni na deni ya dhambi. Tumekuwa watumwa katika dhambi, tumekuwa wafungwa katika dhambi. Na kwa hivyo mwanadamu, kila mmoja wetu tunahitaji kukombolewa, tunahitaji zawadi ya ukombozi. Na Yesu Kristo akakuja ili, na ndiyo hiyo tumesherekea Krismasi, tuweze kutambua, tuweze kukombolewa na yeye, aweze kutuweka huru, tuweze kuondolewa ile minyororo ya dhambi ambao inatufunga, ambao inatukumbusha kila wakati, kumbuka wewe ni mwanadamu, kumbuka wewe pengine ni mtu wa kimataifa, na imekuwa imetufunga. Na kwa hivyo wakati tunapomalizia mwaka, wakati huu ambao tunapoendelea kukumbuka mambo ya Krismasi, tunakumbushwa ya kwamba tumewekwa huru na tumekombolewa, tumepokea zawadi ya ukombozi. Na hii zawadi tumeipokea bure, imetolewa bure. Si zawadi ambayo unaweza sema hii zawadi nitatoa pesa wapi ninunue, hii zawadi nitatoa fedha wapi ninunue, lakini ni zawadi ambao tumepewa bure, na ni zawadi ya ukombozi, zawadi ya kutuweka huru, zawadi ambao tumelipiwa ndeni, tumenunuliwa, tumeweza kulipiwa ndeni, na tumelipiwa ndeni, na tumelipiwa ndeni na huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye aliaga pale msalabani kwa ajili yetu. Na ndiyo hapo tumesikia katika Waefeso 2 ya kwamba ni kwa neema, hakuna chochote ambao sisi kama Wakristo tumetoa, lakini ni kwa neema ya Mungu, kwa upendo wake, kwa uwezo wake, kwa neema yake ametupatia zawadi ya ukombozi bure. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni umuhimu sana tunapomalizia, tunapotazama, kwa maana kila wakati tunapofika mwisho wa mwaka tunajua mwaka umeongezeka upande wako, si ndio? Lakini tunapoendelea tunajua pia nayo safari yetu ya kuondoka hapa ulimwenguni inakuwa inapungua, si ndio? Tukielekea wapi? Tukielekea mahali ambao tumeandaliwa. Na kwa hivyo wapendwa, Inatuhitaji tuweze kutambua ya kwamba kuna zawadi, na tusiwe watu wa kudharau, tusiwe watu wa kusema ya kwamba mwaka unaisha, tunasherekea Krismasi, tunakosa kutambua, yani kwa maana tumesongwa na mambo ambayo imetuzunguka na tumeona ni kama yani mambo kwa maana imetufinya. Pengine unapohesabu, unapoangalia, hutazami vile Mungu amekufanyia, hata yale pengine umepata hasara ama hujaweza kutimiza, inakufanya unasahau kuna zawadi kubwa ambao Mungu ametupatia, na ni zawadi ya ukombozi ambao ina shida kila chochote. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri sana tunapomalizia mwaka, na pia Jumapili hii ambayo imelingana Jumapili ya kwanza ya Krismasi, tukumbuke ya kwamba tumepata zawadi ya ukombozi. Na tunaelezwa vizuri tunaposoma Warumi 8 hapo mstari wa kwanza na wa pili hapo, ya kwamba wale ambao wamekubali hii zawadi ya ukombozi katika maishani mwao hawana hukumu. Wameweza kuondolewa ile laana, wameweza kuondolewa ile hukumu, na kwa hivyo tayari wamewekwa huru, kwa maana wamegundua ya kwamba Yesu Kristo ametupatia zawadi, na hii zawadi ni zawadi ambao ya kutuweka huru. Ametulipia ndeni. Yesu Kristo akabeba dhambi zetu, akabeba deni zetu, yale ambao tulikuwa tunadaiwa, na akaiweka mabegani mwake, akaipeleka msalabani. Na sasa wewe na mimi tuna zawadi ambao ni zawadi ya ukombozi. Zawadi la pili ambao tunaweza kuitazama ama kuiona katika hiyo somo ni zawadi ambao tunaona katika huo tu mstari wa 5, part B. Ni zawadi ya kupitishwa ama kuzaliwa, kuwazali kuwa mwana. Yaani zawadi ya kutimishwa, the gift of adoption. Tunaposoma Wagalatia 3 katika mstari wa 25 hadi 26, tunaona ya kwamba kupitia imani Yesu Kristo amekuja na hatuko tena chini ya guardian, lakini kupitia imani Yesu Kristo amekuja na tumeweza kuwa wana wa Mungu kwa imani. Na kwa maana sisi wote ni viumbe vya Mungu, lakini kupitia imani tunapata ile nafasi, ile privilege ya kuwa watoto wa Mungu. Tunaposoma katika Yohana sura ya kwanza kuendelea hapo, tunasikia kwamba Yesu Kristo ambaye alikuwa Mungu, ambaye alikuwa neno, alikuja na akawa mwanadamu, lakini alikuwa Mungu. Na tunaona ya kwamba alipokuja ulimwenguni, tunasikia ulimwengu ulimkataa. Lakini unapoendelea katika mstari wa 12, tunaambiwa ya kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, kuitwa wana wa Mungu. Na kwa hivyo wapendwa, tumepokea zawadi ya kuitwa wana wa Mungu. Yaani sisi ambao tulikuwa mbali sana, sisi ambao hasa sisi ambao ni watu wa mataifa, ambao hatujazaliwa katika ile familia ya Uyahudi, ambao pengine wanaweza ringa ama wanakuwa wanaringa wakisema ya kwamba hao ndio walikuwa wameteuliwa na Mungu.
Lakini kwa maana huyu Yesu Kristo alikuja, tumepata zawadi ya kutimizwa tuwe wana wa Mungu na tuwe watu ambao wanaweza kuitanishwa na yeye. Tuwe watu ambao wa familia ya Mungu. Niko na uhakika kila mmoja wetu ama kila mwanadamu huwa unatafuta familia. Kuna radio moja ambao radio station ambao ni ya FM ambao inahusika sana, na si hata moja, ni nyingi ambao zinahusika zikisaidia watu kutafuta familia zao. Yaani unasikia mtu anatafuta, yeye anataka kujua mimi ni wa familia gani, na anaendelea hivyo mpaka pengine wengine wanapata watu wao, ili aweze kuhisi ya kwamba yeye anaitanishwa ama ni mmoja wa familia. Na kwa hivyo wapendwa, tumepokea zawadi, zawadi tu ya bure, zawadi ambayo hatujalipia, na ni zawadi ya kupatanishwa, zawadi ya kupitishwa ya kwamba wewe fulani wa fulani na ule ambaye amekubali ukombozi amepatanishwa na Mungu na ameweza kuwa sasa ni mwana wa Mungu kwa ajili ya kumpokea na kumkubali huyu Yesu. Kwa hivyo wapendwa, tunakumbushwa ya kwamba tunapoendelea katika maisha haya, hata kama pengine hatukufaulu yale tulikuwa tunapangia, hata kama pengine tulifaulu, tukumbuke ya kwamba tumepokea zawadi ambao hatustahili kusahau, na ni zawadi ya kuitanishwa na Mungu, zawadi ambao ni ya kupitishwa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu. Na kwa hivyo hii zawadi inatukumbusha ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi tunaweza kulia na kumuita Mungu Baba. Ndiposa tunaomba Baba wetu wa mbinguni, kwa maana ni Baba yetu, kwa maana tumeitanishwa na yeye. Ametupatia zawadi ya mwanaye Yesu Kristo ambaye ametukomboa na ambaye amebadilisha maisha yetu. Na sasa wewe una Baba. Sasa wewe na mimi, wale ambao tunaamini, wale ambao kupitia imani tunatambua ya kwamba sisi tuna tumaini na tuna imani ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Hiyo ni zawadi ya pili. Zawadi la tatu ambayo ni zawadi ya mwisho ni zawadi ya urithi ambao tunaipata hapo mstari wa 6 hadi 7. The gift of inheritance. Wakati tumepata ukombozi na tumeweza kukombolewa, tumeweza kuwekwa huru kutokana na minyororo ile ambao ni ya dhambi, ni ya shetani. Na wakati tumepata nafasi ya kupokea hii zawadi na tumeitwa watoto wa Mungu, basi tunapata neema ya kuwa warithi katika ufalme wa Mungu. Na tunapata kuwa watu ambao wametimia, watu ambao wamequalify kuwa watu wa kurithi ufalme wa Mungu, kwa maana tayari tumepokelewa katika ufalme wa Mungu. Tunaposoma katika Waefeso 1 mstari wa 14, tunaona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Roho ambaye ni Mungu ndiye mdhamini wetu ya kwamba sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani inapigwa muhuri, inawekwa hakikisho ya kwamba kama umekombolewa, kama umekubali ya kwamba wewe tayari ni mwana wa Mungu, ukiwa umefanyika hivyo, unawekwa ile alama, na ni alama ya Mungu mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu, ya kwamba kwa maana umekubali na umepitia pale, Umepata kuwa ni mrithi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na inakuwa ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anapoishi ndani yetu, ambaye anaihidhirisha ya kwamba Mungu ako ndani yetu na ako pamoja nasi, basi tunafurahia na tunakuwa na uhakikisho tunapoishi katika maisha haya, tunapoenda katika safari hii ya imani, tuna hakikisho, hatuna wasiwasi, tuweze kufaulu, tuweze kushindwa, tunajua ya kwamba mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana tunaposoma katika barua ya Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4, tunaambiwa ya kwamba hii urithi ambao hauwezi ukaisha, huu urithi ambao unadumu milele, huu urithi ambao hauwezi ukaharibika, huu urithi umewekwa tayari hapo mbinguni kwa ajili yako, kwa ajili ya wale ambao wanaomwamini, na imewekwa tayari, na hakikisho yake ama dhamini yake ni ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na kwa vile anaishi ndani yetu anatuhakikishia Mungu ako pamoja nasi kila wakati. Tunaposoma hiyo Provost Desk tunaona vile ya kwamba vile Roho Mtakatifu anapoishi katika ndani yetu anatuhakikishia ya kwamba uwepo wa Mungu uko na sisi kila wakati na kila siku tunapoendelea katika hii safari. Na kwa hivyo wapendwa, ni ya kwamba tumepewa ishara, na ishara ambayo tumepewa ya kutuonyesha ya kwamba sisi ni warithi ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu, kwa maana anatuhakikishia ya kwamba sisi tayari tumeweza kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Sijui wewe kama umepokea hizi zawadi. Inaweza kuwa pengine katika Krismasi hii ama katika holiday hii umepokea aina zingine za zawadi, ama mwaka huu umepokea zawadi pengine, lakini kumbuka ya kwamba kuna zawadi ambao ni za kudumu milele, zawadi ambao we cannot afford to miss, or ambao tusikose na hatuwezi tukaruhusiwa kukosa kuitambua. Nayo ndio hiyo ambao ni tatu ambao tunasema ya kwamba tumepata mkombozi, ya kwamba tumepata kupitishwa, ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na ya kwamba tumewekewa urithi, tumewekwa kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo, kwa maana tumewekewa haya, inatulazimisha ya kwamba wewe na mimi tuweze kutambua na tuweze kupokea, kwa maana zimetolewa bure, zimetolewa bure, tuweze kuzipokea, na ndio tuweze kupokea ukombozi ambao ndio wokovu wetu. Na tukishafanya hivyo, itatufanya tuweze kuepuka ile hukumu, na ni hukumu ya milele. Tumeona hayo katika Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Pia tuweze kupokea hiyo zawadi ambao ni ya kuitanishwa, kupitishwa ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, ambao tumeona katika Yohana 1 mstari wa 12, ambao inatuonyesha ya kwamba sisi ni wa familia ya Mungu katika kiroho, familia ambao haina mwisho. Na pia tuweze kuwa watu ambao watatambua ya kwamba sisi tumepokea zawadi ya urithi ambao tumepewa garantii na Roho Mtakatifu ako pamoja nasi, na ambao tunaweza kuiona vizuri tunaposoma Warumi 8 Mstari wa 17 ambao inasema ya kwamba yeye tukiwa ndani ya Yesu, tukiwa tumekubali hayo, basi sisi wote tunajua tu warithi pamoja na Kristo katika ufalme wake. Na kwa hivyo wapendwa, tunapomalizia mwaka huu ama Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya kwanza ya Krismasi, sijui unakumbuka zawadi gani? Sijui ni zawadi gani ulipokea, lakini kumbuka kuna hii ambao ni ya kila mmoja wetu, ambao imetolewa bure, ambao huhitaji kulipa chochote, huhitaji hela, huhitaji kuwa ulikuwa umefaulu katika mwaka ama kuwa ulikuwa umeanguka katika mwaka. Ni wewe tu na mimi kukubali na kusema, Yesu, nimekubali uwe mkombozi wangu. Yesu, nimekubali uwe wa kunifanya mwana wa Mungu. Yesu, nimekubali niwe wa kurithi ufalme wa Mungu pamoja nawe. Na ukishasema hivyo, basi utakuwa ukiwa unaishi ukiwa katika tumaini na utafurahia, kwa maana katika ufalme wa Mungu kuna mengi ambao utaweza kufurahia, kwa maana Mungu ametuandalia kila mmoja wetu. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema ni asanti kwa neno lako ambao unatukumbusha. Ulitoa zawadi, na zawadi ni ya kila mmoja wetu. Tuweze kupokea wokovu wako, tuweze kupokea ile ambao unatoa zawadi ya kutufanya tuwe wana wa Mungu, na tuweze kupokea ile zawadi ya kuwa ya kwamba sisi ni warithi wa ufalme wako pamoja na Yesu. Tunakuomba Baba, kwa maana ni kwa neema na ni kwa neema na nguvu zako utakayotuwezesha kuwa watu wa kukubali hizi zawadi, na ndio zikaweza kubadilisha maisha yetu na mienendo yetu tunapoendelea katika safari hii ya imani, tunapogojea kurudi kwako. Tunakuabudu, tunakusifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.